60% na 70% ni fedha ambazo zinanunua dawa, na fedha hizo, dawa hizo ambazo zinatakiwa zisambazwe katika vituo vyote vya kutolea huduma, dhamana hiyo imepewa MSD. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitajikita katika utendaji kazi wa shirika letu la MSD, na naomba kabla sijaongelea sana MSD niwape chimbuko kidogo la MSD. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia sera ya afya ya Juni mwaka 2007, naomba kunukuu kwamba dawa na vifaa tiba ni bidhaa muhimu katika kutoa huduma za afya zilizo bora. Bidhaa hizo zinahitajika utaalamu na umakini mkubwa wakati wa kuagiza, wakati wa kutunza, wakati wa kusambaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nasimama mbele yako hapa nikisikitika sana. Shirika letu la MSD halina mtaalamu hata mmoja wa kusimamia haya ambayo yameainishwa ndani ya sera ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika watumishi 700 walioko ndani ya MSD ni 6% tu ya wataalamu wa dawa walioko pale. Lakini ukiangalia katika kanda zetu 10 zote ambazo MSD inasimamia kusambaza dawa, kule hakuna mtaalamu wa dawa. Na wataalamu hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imesomesha wataalamu wa dawa kwa gharama kubwa sana. Na nikisema katika renki ya gharama za kusomesha wataalamu, tunaanza na Doctor of Medicine, tunaenda Doctor of Veterinary Surgeon, tunaingia pharmacist. Ni taaluma ambazo zinasomeshwa miaka 5 na internship mwaka mmoja. Pharmacy inasoma miaka 4, internship mwaka mmoja. Ni gharama kubwa kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunao professor pharmacist wako 13. Leo tunao PhD holders pharmacist wako 20. Leo tunao PhD masters holder 167 ambao, Mheshimiwa Mwenyekiti, kati yao wamesomeshwa procurement na supply chain management system. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, masikitiko yangu ni kwamba ukienda pale MSD leo, idara ambayo ni mahususi kwa ajili ya kufanya makadirio ya dawa Tanzania inaongozwa na mtu wa manunuzi tu, sifa kubwa ni mwanajeshi. Mimi naomba serikali mniambie, hivi dawa zimegeuka kuwa bunduki au risasi? Ni kitu gani ambacho kinafanya wataalamu waachwe pembeni alafu waende kuchukua mtu wa kawaida? Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana. Na kilichotokea na kinachosababisha MSD isifanikiwe ni kwa sababu wameacha utaalamu, wamepelekwa watu kwa interest ambazo hazijulikani. Ninaomba serikali kabidhi taasisi wataalamu ili wataalamu waweze kufanya kazi ya kitaalamu na matokeo makubwa yaweze kuonekana.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Lakini kila siku wananchi wataendelea kuonekana dawa hazipo na dawa zina expire kwa sababu
Mwenyekiti, taarifa.
Hakuna mbunge atakayesimama kuzungumza kabla hajaruhusiwa.
hakuna.
Endelea Florent, Mheshimiwa Florent.
Taarifa mwenyekiti.
Niendelee kushukuru kwa kulinda muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikia uchungu sana.
Mwenyekiti, taarifa.
Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuonyeshe taasisi ambazo zinafanya vizuri kwa sababu ya kusimamiwa na utaalamu wake.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Haya, taarifa Mheshimiwa Tabasamu.
Hawezi kusema ni mtu wa kawaida. Yule mwanajeshi aliyeko pale ni daktari bingwa, na aombe radhi. Namwomba mheshimiwa mbunge aombe radhi katika jambo hilo, hasa iwe sawa.
Mheshimiwa Kyombo, tunapokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namheshimu sana kakangu Tabasamu. Taaluma ninayoongelea, naongelea pharmacist. Nikienda kwenye mifumo ya ufamasia nitakwambia pharmacokinetics ya dawa, nitakwambia procurement and supply chain, na heshimu taaluma nyingine zote.
Taarifa.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naenda huko kuhitimisha.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo mimi ninaposema vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema mtu ambaye amespecialize kwenye dawa, sio kwenye matibabu. Daktari ana specialty yake, ndicho kitu ninachomaanisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tushauri vizuri serikali, tusilete ushabiki hii tuweze kwenda vizuri, Mheshimiwa Rais wetu aweze kupumzika kutafuta fedha nyingine kwa ajili ya miradi, kwamba pale tuweke watu ambao wanaweza wakakaa na dawa, wakasimamia dawa,
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa mwenyekiti.
wakatunza dawa, wakasambaza dawa na zikafika kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikupe mifano mizuri ya taasisi ambazo zinasimamiwa na taaluma za pharmacy ambazo zimefanya vizuri.
Mwenyekiti, taarifa.
Tunayo TMDA, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, inafanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi na inatoa gawio hata kwa serikali.
Spika kaniambia ni taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Masaburi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa mbunge anaongea kwanza afute ile kauli ya kusema yule sio mtaalamu, ni mtu wa manunuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utaalamu.
Hiyo ni taarifa eh? Au ni kufuta kauli? Kanuni namba ngapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti afute kauli ili athari za bunge zikae vizuri.
Kanuni namba ngapi? Unasimama kwa kanuni namba ngapi, Mheshimiwa mbunge?
Hii ni taarifa.
Asante Mheshimiwa Kyombo, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisikiliza vizuri hoja yangu, nimesema mtaalamu wa dawa, na nchi hii hakuna mtaalamu wa dawa. Sijasema medical doctor, nimesema mtaalamu wa dawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tujikite kwenye hoja ili kusaidia nchi hii, ili wananchi wetu waanze wawe wanapata dawa na shughuli zote ziweze kwenda kwa mujibu wa taratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa. Taarifa wapi? Taarifa wapi? Aha, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulinde muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Taarifa nyingi zimetolewa, lakini na mimi nitaka kuongeza sauti kwamba hatuwezi kusema mwanajeshi ni mtu wa kawaida. Pili, imeshaelezwa kwamba yeye pamoja na kwamba ni mwanajeshi, ni profession yake pia ni udaktari. Tatu, Chief Executive Officer wa taasisi yoyote sio lazima awe na taaluma ya fani hiyo. Anaweza kufanya kazi akiwa na taaluma nyingine yoyote, mradi ana wataalamu wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo naomba hiyo ieleweke kwamba si sahihi kabisa kumuita mwanajeshi wa ngazi ya jenerali kwamba ni mtu wa kawaida.
Taarifa ya Waziri wa Ulinzi ni taarifa. Unapokea taarifa? Amesimama kupitia kifungu namba 77 taarifa.
Asante.
Unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijui ambapo sieleweki ni wapi. Na mheshimu sana waziri wangu mpendwa, lakini swala lililosema
Unapokea taarifa au haupokei?
naipokea.
Asante, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachomaanisha nasema ni mtaalamu wa dawa na sijapinga kuwepo kwa brigedia pale. Nimesema 6% tu ya wataalamu walioko MSD ndio wataalamu wa dawa, lakini asilimia iliyobaki yote ni watu wasaidizi, ni wanasheria, ni wahasibu. Nikasema kanda 10, katika kanda 10 hakuna mtaalamu wa dawa kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ndo mchango wangu. Kwa hiyo naishauri serikali iweze kuboresha taasisi yetu ya MSD, ifanye vizuri, iwatumie wataalamu ili wasomesha kwa bei kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Florent Kyombo.
Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa wabunge, niwakumbushe waheshimiwa wabunge, niwakumbushe, ukisimama kutoa taarifa sio sheria kiti kikuruhusu kuzungumza. Ikimpendeza spika utapewa nafasi. Kwa hiyo taarifa kama sijakupa nimekusikia, lakini hapa na manage vitu vingi. Nitaka nitoe kwanza huo utaratibu ili tuweze kwenda pamoja.